Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, Petman wa kuache, mzazi mwenzake na Esma Platnumz, shemeji yake Diamond.
Yep. Sawa.
E bwana, Petman ameonekana kuguswa sana na ujumbe ambao Baba Levo ameweza kuandika kwenda kwa Shilole baada ya Shilole kutangaza kwamba jana bwana ameweza kufunga ndoa rasmi. Na Petman bwana, huu ujumbe kuonekana kwake umemgusa watu wengi, wamemwambia kwamba da, kumbe bwana na wewe ulikuwa unateseka katika mahusiano, ulikuwa unapitia magumu eh?
Unapitia magumu.
Kwa sababu Baba Levo yeye kitu ambacho ameweza kukiandika ni kwamba anamuomba Shilole akawe mnyenyekevu, anamuomba Shilole akawe ni mtu wa utii, anamuomba Shilole akawe chini ya mwanaume wake, lakini akijifanya kwamba yeye ni mtemi mbabe, kisa ana pesa,
Yeah. Na wivu ambao una msingi haitakuwepo.
hiyo ndoa Baba Levo anasema haitadumu, haitadumu kabisa.
Okay. Ubabe wake aweke pembeni, mambo ya utemi pembeni, na mambo ya wivu pembeni, na kujikuta mimi na pesa mwanaume akunyenyekee, hamtadumu. Kwamba ipo hata hiyo Rajabu itafikia hatua atakusanya vya kwake, ataondoka.
Haitadumu. Sasa Petman bwana, ujumbe wake huu ambao yeye amekuja kucomment kwa Baba Levo unaonyesha kabisa kwamba huenda na yeye alikuwa anateseka katika mahusiano, kwamba Esma alikuwa na pesa, so Esma alikuwa anamnyanyasa Petman sababu ya zile pesa za Esma.
Alikuwa anapitia mambo kiburi.
Kiburi.
Kwa maana ya katika kitu ambacho Esma anasifiwa nacho kwamba Esma ni wa hivyo, ni kiburi, jeuri, kwamba Esma ana jeuri sana, ila sio sisi jamani, wanasemaga watu.
Alafu anasemaga kwamba Esma pia ana kiburi. Hata Sinali alisema, Msizwa alisema kwamba ana jeuri sana, analingia pesa za kakake.
Hata pia Msizwa yeye mwenyewe sema kakake anaonyesha kiburi, jeuri, unamwambia kitu anakujibu anavyojua yeye.
Na Juma Lokole pia alimwambia kipindi cha ndoa, siku ile anafunga ndoa, Juma Lokole akamwambia Esma kaache kiburi, huyu ni Diamond, atabaki kuwa Diamond na ni kakaako kama kakaako, ukamheshimu mume wako.
Mimi nakujua. Okay.
Kwa maana yake wanamjua Esma kwa kiburi.
Kwamba ana kiburi, kwamba maana yake unaweza kumtuma niletee kitu fulani, nipo na chat bana hapa.
Kwa ndio maana yake Petman huu ujumbe wa Baba Levo umemgusa.
Umemgusa, amefurahia sana na ameonyesha kwamba ni kweli haya mambo yapo. Ndio maana anasema yule aliyesema kwamba hivi huo ujumbe, aliyelalamika kwamba hivi ujumbe kwa nini usingemwambia kisirisiri Shilole? Akasema wengine akasema kwamba hapana, anawakilisha ni kwa Shilole, lakini kuna watu pia watajifunza kupitia huu ujumbe wa nani? Wa Baba Levo.
Baba Levo. Baba Levo ya kitu ambacho amekiandika ni kwamba hongera Shilole. Nitumie muda huu kuyarudia yale maneno ambayo kila siku aga nakwambia. Kama hautabadilika, hata hiyo ndoa itavunjika. Badilika dada yangu, punguza utemi, punguza ubabe, punguza wivu usio na msingi. Kama umekubali kuolewa, kubali kuwa chini ya mwanaume hata kama unamzidi pesa. Usipoviacha hivyo, Rajabu atashindwa kuvumilia. Atafanya kwamba atafanya maokoto alafu atakimbia au ataanza visa ili mwachane. Petman akaja akaandika kwamba naomba namba yako upate Tigo Pesa. Maneno yako haya naomba waambie na wengine wote.
Maneno mazito
Kwamba naomba namba yako huyo ni Petman huyo anamwambia Baba Levo kwamba naomba namba yako upate Tigo Pesa.
ya Tigo Pesa.
Maneno yako haya naomba uambie na watu wengine wote.
Wengine. Wanawake ambao wana viburi, majeuri, ambao wanajikuta wao ni mwanamke mwanaume anaweza kaniendesha mimi. Kwa Petia nakwambia waambie wote.
Huyu hapa akaja, huyu akaja akasema kwamba yani amwambie na Esma sio?
Umeshawafikia.
Huyu akasema kwamba namtaja hapa. Huyu mwingine anasema kwamba Esma jamani, kwa sababu kwamba kwa kweli Esma njoo huku, kwa sababu kwamba tafuteni hela mpate heshima, sio mnalelewa na heshima mnataka pia.
Kwa maana yake kulalamika kote huko ni kwa sababu mnakuwa hamna pesa. Kwa mkishapata pesa mtaheshimiwa. Watu wana mambo jamani. Kwa maana yake wenye ambao tuna pesa tuendelea kulialia sana tu kila siku.
Yeah.
Kwa sababu hatuna pesa.
Sababu hamna pesa.
Tutafute pesa, of course. Pesa tunasema ni kila kitu katika maisha kwa sasa hivi. Japokuwa lazima pesa sio kila kitu. Unaweza kuwa una pesa lakini una furaha, lakini pesa ni chanzo cha furaha.
Pesa ni msingi wa furaha.
Ni chanzo cha furaha.
Huyu hapa akaja akasema kwamba tafuteni hela mpate heshima jamani, kwa sababu kwamba umeona. Mwingine anasema kwamba kwamba nitumie nipeleke salamu direct kwa njiwa.
Mwingine anasema kwamba amwambie Esma sio, kwa sababu kwamba rasta safi nimekukubali, kwa sababu kwamba amekukuta ndugu yangu ndo mtafute hela sasa, msiwe tegemezi. Esma Platnumz ni mbabe, ni ana wivu, ni mtemi, hafai.
Kwa hiyo inabidi aongezee sasa, yani hajatajwa Esma lakini inabidi amuongezee.
Tafuteni hela sasa kama mnataka kuheshimiwa.
Okay. Kwa maana yake na hata muoni mwenyewe sasa Esma kwamba hivi unafurahi sana pale unapoona dadako ameolewa na mtu ambaye kidogo pesa ipo. Kwa maana yake watu ambao tuna pesa kwenda kwa watu ambao wana pesa ni aibu.
Kwa sababu kwamba kwa hiyo wanasema kwamba kwa hiyo mna maana mwanamke akiwa na pesa akawa mbabe, kwamba kwa hiyo mna maana mwanamke akiwa na pesa anakuwa mbabe. Hebu tuacheni kidogo ninyi wenyewe, kwamba ninyi wenyewe mkiwa na pesa mnatuona takataka, hatufai hata kutumia hizo pesa, kwamba hata kutumia hizo pesa zenu. Tulieni dawa iwaingie kama sisi tulivyoliaga.
Kama walivyoliaga. Kama wanawake sawa au wanani?
Wanawake yani maana yake amesema kwamba kwa hiyo mwanamke akiwa na pesa anakuwa mbabe.
Okay.
Hebu tuacheni kidogo. Ninyi wenyewe mkiwa na pesa mnatuona sisi takataka, hatufai hata kuzitumia hizo pesa zenu. Tulieni dawa iwaingie kama sisi ya tulivyotuliaga.
Tunavyotulia. Mkipindi mna pesa.
Kipindi mna pesa.
Haya bana.
Umegasa kwamba kwani Esma mwenyewe anasemaje jamani? Kwa sababu kwamba Esma mwenyewe anasemaje? Kwa sababu kwamba huyo uzuri yupo karibu na muhusika atamwambia. Wapi Esma?
Esma Petit.
Kwamba kwa vile yuko karibu na Baba Levo, familia moja.
Baba Levo. Atamwambia, atamfikishia.
Huyu mwingine anasema kwamba PETMAN kwa kweli maneno kayatoa yalikuwa haya mlengi Shilole kwa sababu hana tabia hizo. Alitakiwa hayo maneno amwambie Esma aliyeolewa asubuhi akarudi jioni.
Tuna mambo. Ye Baba Levo kaandika kwa ajili ya Shilole, alafu mtu anasema kwa sio ya Shilole kwa sababu hana hizo tabia.
Huyu mwingine anasema kwamba si amtaje tu, kwani yeye anasemaje? Huyu mwingine akaja akasema kwamba PETMAN, Esma mwenyewe anasemaje? Kwa sababu kwamba kumekucha na makucha yake. Esma njoo uone ujumbe wako huku, mwenzio kapewa dozi bado wewe. Kwa sababu kwamba naona umegusa watu wengi kabisa. Kwa sababu kwamba PETMAN utavyomtumia weka na ya kwangu nitakurudishia.
Aweke pesa
Utakavyomtumia Baba Levo voucher.
aweke na ya kwake.
Huyu naona hapa comment zimekuwa nyingi kweli kweli. Weka comment yako hapo chini na sitopita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.